نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، enyi ndugu waumini, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah, na kuhusieni kama ambavyo ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Tulipokuwa katika khutba za nyuma tukizungumzia sura Al-Kahfi, na kama ilivyosisitizwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuwa mazungumzo yaliyokuwa bora zaidi kuliko yote duniani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tulifika katika sura hii katika aya nambari 21 kwenye maneno yaliyomalizikia, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Kwa hivyo sasa tukae tayari kuzipokea aya nyingine kuanzia nambari 22. Na tegemeo letu ni kwamba sote tunakwenda sambamba kujua maana ya Qur'ani na kuiweka akiba ndani ya nyoyo zetu, hususan sura hii Al-Kahfi iwe inapita katika moyo wako na ulimi wako Muislamu, Kama hutoweza kila siku, basi angalau wiki mara moja sura hii ipite kwenye moyo wako, ipite kwenye ulimi wako, imma lailatul jumaa wa imma min yaumil jumaa. Jaribu, weka nia, na Mwenyezi Mungu atarahisisha kila palipokuwa pazito. Weka nia tu, na huku unafanya tamrin, hakuna ugumu, inawezekana kuhifadhi hizo aya ziliyoko kama 100 na kitu tu, si nyingi, hazikufika elfu wala laki wala ngapi, ni 100 tu na kitu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sayakuluna thalathatun, watasema watu duniani kuwa ashabul kahfi walikuwa ni watu watatu. Rabi'uhum kalbuhum, wanne wao ndio mbwa wao. Yatasema maneno, lakini hiyo si hakika. Wayakuluna khamsatun, na wengine wako wataosema hapana, hawakuwa watatu, wanne wao mbwa wao bwana, hawa walikuwa watano bwana. Sadisuhum kalbuhum, wasita wao ndo walikuwa mbwa wao. Haya yote ya thalathatun rabi'uhum kalbuhum na pamoja na khamsatun sadisuhum kalbuhum, haya yote Mwenyezi Mungu anasema kabla ya kuendelea, rajman bilghaibi, ni kudhani tu jambo ambalo la sukumwa bila kujulikana hakika yake ni nini. Hii yote rajman bilghaibi. Isitoshe, wayakuluna, na wako wengine watasema hawa ashabul kahfi hawa sab'atun, walikuwa tu saba hawa. Thaminuhum, yule wanane wao ndo aliyokuwa kalbuhum. Ama kwenye idadi hii ya kwamba walikuwa saba na wanane wao mbwa wao, wako baadhi ya wafasirina wakasema ukilinganisha aya ya Qur'ani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesuta nambari ya mwanzo na ya pili rajman bilghaibi, khalafu hii ya sab'atun thaminuhum kalbuhum, akaja akasema qul rabbi a'lamu biiddatihim. Wakasema wenye balagha zao kwamba hapa inaonekana wazi wazi hii ya sab'atun thaminuhum kalbuhum ndio ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali kwamba rabbi a'lamu biiddatihim. Lakini bado kuna wengine wanasema hapana, tumwachie Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anayojua idadi yao. Na kwa kuwa kila chenye kubainishwa ndani ya Qur'ani kina faida na viumbe, na kile ambacho Mwenyezi Mungu ameona hakuna haja ya kubainisha, fahamu kwamba hakuna faida yoyote na viumbe. Lililokuwa na maslahi na wao, Mwenyezi Mungu anawaambia hata katika vitu vidogo vidogo kama vile mbu, nzi, buibui, utaona wote hawa wanatajwa na Qur'ani hawa kwa sababu kuna faida kubwa. Na wengine majina ya vitu viumbe kama hivyo wana upuuzi gani huu? Mfano gani huu? Madha arada Allahu bihadha mathala. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Hii mifano ikipigwa kutajwa kama hao, unawapoteza mfano kama huo wengi na kuwavuta kwenye haki wengi vile vile. Lakini pahala kwenye Qur'ani kama Mwenyezi Mungu ameona hakuna haja ya kutaja idadi, manake usishughulikie nambari ya watu wangapi walikuwa pangoni, shughulikia kile kiini cha ile habari, matokeo yalikuwa ni nini? Matokeo, kila dhalim katika ardhi ana mwisho wake, na yule Dukianus alikuwa na mwisho wake, kachinja, kadhulumu, kaonea. Iko siku Mwenyezi Mungu aligeuza mambo kabla usiku haujacha, aligeuza mambo mara ghafla. Matukio hutokezea alfajiri, kabla ya alfajiri sala kwenye ashari huko, ukiamka kweupe mambo yashabadilika, utashangaa akabadilishwa yule kafiri mkuu amekuwa mu'min. Utashangaa vipi kageuka mtu kawa mu'min. Basi hii idadi hii, qul Muhammad, ondoka, waondoshe watu kwenye idadi, Wewe tangaza useme haya yawachieni jamaa, hayana faida na nyinyi. Rabbi a'lamu biiddatihim, Mola wangu ndiye anayejua idadi yao walikuwa ni wangapi ashabul kahfi. Tena ma ya'lamuhum illa qalil, na hakuna ayajuae mambo haya, hakuna awajuae watu hao walikuwa ni wangapi isipokuwa ni kidogo sana. Na huku kumalizia ma ya'lamuhum illa qalil, wengine wakaona wachache ni Waislamu wamekuja wakajua kwamba idadi yao ni 7 na thaminuhum kalbuhum, kwamba wanaojua wapo lakini wachache, na miongoni mwa hao wachache ni umma wa Muhammad. Umejua hayo kwa sababu kuna hadithi Mtume kaitaja, japokuwa ni dhaifu, kwamba walikuwa 7 na wanane wao ni mbwa wao. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim. Muhammad, wewe kwa upande wako na kwa upande umati wako, mimi sitaki mshindanie lilokuwa halina faida. Fala tumari, usishindane wewe, fihim, kuhusu habari hii ya ashabul kafi, illa isipokuwa kama utashindana, shindana miraan dhahiran, ushindani wa kijuujuu. Taja Mola wako alipokufunulia, halafu ukiwa na watu wanabishana katika mambo ya puuzi, wacha, kwa sababu kuna mbinu za watu wa batil. Watu wa batil wana mbinu nyingi. Wakati mwingine wakiona haya maneno ni sensitive, haya maneno sasa yapo katika pointi kubwa, watatafuta jambo la kuzipeleka akili za binadamu zishughulike jambo hilo, ili yasisikilizwe maneno yale, ili watu wasipekue zaidi kuhusu pale. Iko mbinu kubwa wanaitumia watu duniani kuhusu hasa Qur'ani itoke kwenye maana, watu wapate kufanya virago vingine. Iko kumpeleka mtu na mikoba tu, awe na randa na mikoba, atafuta mkate, atafuta limao, atafuta nini, iko hiyo, asipate wakati wa kufikiria ile faida ni hii. Kwa hivyo basi, ukishamkibizi mtu namna kama hiyo, njaa njaa njaa, basi kesha muumiza, ushamuua. Upande wa Mola wake hakana kitu, hana tena mwamko tena. Iko wakati mwingine kuona kwamba sasa Qur'ani kuna hatari ya kufahamika sawa sawa, iko basi kuleta maandishi ya kipumbavu, hadithi za kipumbavu, kama itaonekana hazifanyi kazi, basi weka picha za uchi ndani yake, weka drawing, halafu maneno kwenye gazeti, maneno ya mikasa mikasa, ajabu ajabu, matusi matusi, namna kama hii. Hii nini man? Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillah. Kuna watu kazi yao ni kupeleka, wanachagua zaidi maneno ya kipuuzi. Maneno ya kipuuzi haya kazi yake ni kupoteza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wasiwe na nafasi ya kusikiza Qur'ani. Hii mambo ya muzeka muzeka, mambo ya nyimbo nyimbo, hii kwa chanzo chake kimeanzishwa ni kuwatoa watu fikra ya Qur'ani, kuwapeleka kwingine kabisa. Kwa hivyo kama utaweka fikra Muhammad kwenye idadi walikuwa wangapi, na ukaweka ushindani mkubwa, basi akili zote zitakuwa walikuwa wangapi, walikuwa wangapi. Ile maana itakuwa isikilizwi, maana yake kisa hichi itakuwa haifahamiki maisha. Fala tumari fihim, basi Muhammad usishindane kuhusu ashabul kafi. Kama utashindana, illa isipokuwa miraan, ni ushindani dhahiran, uliokuwa dhahiri dhahiri, kijuu juu tu, kiasi cha kubainisha kitu gani Mola wako amekufunulia. Basi isitoshe, usibabaike mtume wangu, wala tastafti fihim minhum ahada, na wala usende kuuliza ukataka fatwa kuhusu ashab al-kafi yoyote miongoni mwa Mayahudi na Manasara na nani na nani, wacha kuwaendea hawa, tosheka na wahyi niliokufunulia, habari niliyokupa haiwezi kupatikana nyingine kweli yake. Wala tastafti fihim minhum ahada, ahadan, kwa maana ya yoyote, hakuna msomi, hakuna graduate. Habari hii usende kwingine kuiuliza, tosheka na mwalimu wako Jibril.
Na yeye ndo amekuletea hakika ya mambo. Lolote ukilipokea utakuwa umepokea uongo. Wala tosheka na Qur'ani. Maneno haya kwa watu wa Qur'ani, kwa hakika tuna deni, tuna deni la kutokutosheka na Qur'ani, ikawa tunababaishwa na vijijambo jambo vingine duniani. Hata inafika wakati chombo hichi kinaonekana kwamba kama kwamba hakitoshi kuwaongozea watu duniani, twakamata vitabu vingine, ala nyingine. E bwana, ala nyingine hizi zina kasoro za kila aina. Mambo yote yako hapa kwenye Qur'ani al-Karim. Na kuhusu Qur'ani Muhammad ukishapewa, la tastafti fihim minhum ahada, si kama Ashabul Kahfi tu peke yake. Habari ya Qur'ani ndo Qur'ani bwana. Tanzilun min hakimin hamid, huu ni uteremsho utokanao na mwenye hikma, kisha ahimidiwaye na viumbe vyote kuanzia mbinguni mpaka ardhini. Aya hii imekuja baadama qala subhanahu wa ta'ala, la yatihi albatilu, haileti Qur'ani la uongo, min baini yadaihi, si maneno ambayo inataja yaliyoko mbele yake, wala min khalfihi, wala si habari iliyotajwa kwamba ilipita nyuma yake, kwa sababu tanzilun, hakikisha Muislam kitabu hichi, huu ni uteremsho min hakimin, kutokana na yule mwenye hikima nyingi, hamidin, tena ahimidiwaye. Wataka nini zaidi kuliko Qur'ani Karim? Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minuna. Kuna mazungumzo gani tena mengine baada hii Qur'ani? Unadhania ataamini watu? Wacha vitabu vya Biblia, wacha katibu pumbavu gani, wacha kitabu gani, ni hapa tu ndio pa kumuongoza mtu. Hakuongoka hapa mtu tena. Basi man yudhlil fala hadiya lahu, mwenye kumwachia Mwenyezi Mungu apotoke, hakuna yoyote kumuongoa. Na mambo haya hayabembelezwi mtu. Wallahi, Qur'ani al-Karim imezungumzwa kwa kina kirefu, kapimwa binadamu akili yake kama ni mzima, hana athar ya mental case. Maneno haya yatamtoa yoyote katika batil aje katika kuiona haki. Wala tastafti, wala usiulizie tena fihim, kuhusu habari ya ashab al-kahfi, minhum, katika hao wanaosema watatu, wanne mbwa wao, watano, sita mbwa wao, usiwaendee. Minhum ahadan, yoyote yule. Na jambo jingine, ewe mtume wangu, wala takulanna, na wala usije ukatamka neno lishaiin, lolote, ya kwamba inni, hakika mimi, fa'ilun, ni mtendaji, dhalika, wa jambo hilo, ghadan, kesho yake. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ولا تقولن لشيء, na wala Muhammad usiseme kabisa kwa jambo lolote lile, inni, hakika mimi, fa'ilun, nitafanya jambo hilo, fa'ilun dhalika, nitalifanya hilo, ghadan, kesho au siku yoyote nyingine ya mbele kwenye mustakbal. Si lazima kesho kesho tu. Usikate hata baada ya mwaka mmoja, usikate hata baada ya wiki moja, usikate hata baada ya miaka 10, ila isipokuwa sema hivyo an yasha Allah, baada ya kuweka mbele yake au kabla yake apendapo Mwenyezi Mungu. Siku zote usighafilike na apendapo Mwenyezi Mungu. Maneno haya makubwa sana. Hata Nabii Muhammad vile vile hana nafasi ya kukata kwamba mimi nitafanya kesho kitu fulani. Ama kwa hakika kauli ya la ilaha illa Allah hapa ndipo inapofasiriwa. La ilaha, unakanusha hapana mola wa kuabudiwa illa Allahu, ila Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Muhammad vile vile hafai kuabudiwa. Kwa nini? Hana mamlaka hata ya jambo la kesho, hana mamlaka nalo. Mamlaka anayo mmoja tu, Allah. Pumzi kazuia mmoja tu, Allah. Miguu anaiendesha mmoja tu, Allah. Asipotaka huinui mguu, asipotaka huinui jicho, asipotaka husikii kitu, asipotaka huna lolote ambalo alifanya. Wala takulanna li shay'in, na tahadhari mja. Na hii ndiyo sababu inasemekana iliyofanya wahi usite kuja kwa muda wa siku kama 15 au zaidi. Hata Nabii Muhammad akawa anahangaika sana kutokana na masuala waliomuuliza Makuraishi kwa kutumwa na Mayahudi kuhusu habari ya Ashabul Kahfi, na kuhusiana habari ya roho, na kuhusiana na suala la Dhulqarnaini. Muhammad ilimponyoka, na ilimponyoka kwa uhakika kwamba wahi ndio unashuka siku zile. Alikuwa na hakika, alikuwa na yakini, suala lao lilikuwa dogo mno kujibiwa. Aliwaambia basi roho, Dhulqarnaini, Ashabul Kahfi, hii njoni kesho. Wahi haukuja siku ya pili yake. Watu wamemfika Makureishi, wanaambia tupe habari ya maswala yetu matatu. Hana kitu cha kuwajibu Muhammad.
Anaambia njoni kesho tena. Siku ya pili vile vile hakuna kitu. Watu wanasaga meno, watu wanapiga miguu, vikorombwe, vifijo, kwamba kesha shindwa, si mtume kweli, akijigamba tu. Mwenyezi Mungu ameghadhibika na kauli ya mtu kukata kwamba nitafanya kesho. Na hii inamfundisha kila mwanadamu usiweke over confidence ya jambo lako lolote lolote lolote. Si pana mechi ya futboli pale uwanjani mathalan, dakika zake zikawa 90 mathalan, si ushampiga mtu goli 3-0 mathalan, zimebakia dakika 5 mathalan, usianze kutukana pale ukasema hapa tena kombe ni letu, hata kama Mungu hataki. Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Amruhu, jambo lake Mwenyezi Mungu liko linaelea baina al-kafi wan nun, baina harfu mbili tu, kafu na nuni, akitamka kun bas fayakun, analifanya jambo lilokuwa mustahil, haliwezekani, analifanya mumkinan, la kuwezekana. Hii inamfundisha vile vile mwanadamu asiwe na overconfidence ya 100 juu ya 100 ya jambo lolote lolote. Umesafiri kwa muda wa masaa 6 7 kwenye anga, ulikuwa ukitetemeka, kila dua umesoma, ukaja ukaona magurudumu yashagusa ardhi, ushalendi chuma hicho taa kishagusa ardhi, salama salimini. Usianze kukufuru pale, usiagizie bia pale, usianze kuweka nia mbaya pale, hujateremka kwenye chombo bado. Na Mwenyezi Mungu wewe anawe tu, hata ukishuka salama pale anawe. Chumbani kwako yaweza katika boriti, chumbani kwako boriti itakatika ikupiga kichwa na ufilie mbalini. Usiweke overconfidence ya jambo lolote, hakuna mwenye mamlaka. Aya hii yaonyesha challenge ya Mwenyezi Mungu kwamba ufalme ni wake yeye, na wale waliomfanya Muhammad anayo sehemu ya kuabudiwa, anayo sehemu ya kuombwa. Hapa panakanushwa, yeye mwenyewe anaambiwa Muhammad, la taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, yani hana mamlaka. Wale waliosema ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, yani Muhammad ndiye mbora wa viumbe, mali na nani mwingine mimi, man aludhu bihi, wa kumtegemea, siwaka isipokuwa wewe. Basi huyo mtegemeaye anaambiwa hana mamlaka hata ya kesho. Wala takulanna li shay'in, wala usiseme kwa lolote Muhammad, inni, hakika mimi, fa'ilun dhalika ghada. Wewe unawajibu hawa, utawajibu kesho. Wahyi unao wewe, wahyi wako wewe, kwani illa an yasha Allah, isipokuwa apendapo Mwenyezi Mungu. Na jambo hili la an yasha Allah muhimu mno kwako, kila wakati liweke mdomoni mpaka lilemae, mpaka ulimi uingie rutuba ya illa an yasha Allah. Insha Allah iwe ni kitu ambacho ulimi umelemaa kwa insha Allah. Mwenyezi Mungu radhi na wewe sana ukitumia insha Allah, umempa madaraka makubwa. Wadhkur rabbaka idha nasita, na mtaje Mola wako hata kama ulisahau, ukikumbuka kwamba du, nimekata kwamba nitafika pale pahala, sikusema insha Allah, basi hapo utapokumbuka hapo, wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako idha nasita, pale uliposahau. Waqul, na uwe unasema asa, huenda an yahdiyani rabbi, akaniongoa mie Mola wangu, liaqraba min hadha, nikafika angalau kulikurubia hili litakalo, rashada, uongofu wake. Waqul, sema hivyo, asa an yahdiyani rabbi, huenda akaniongoa mie Mola wangu, liaqraba min hadha rashada, nikafika kulikurubia jambo hili nilitakalo, nikakurubia nikapika katika uongofu wake. Nenda katika mwendo huo. Habari ashab al-kahfi ni nzito, hakuna ajuae ila mimi ninokueleza Muhammadi.
Yani Mwenyezi Mungu anamthibitishia ya kwamba usitafute fatwa yoyote na kosa ulilofanya sasa ninawabainishia wao na wewe. Ule wahi uliposita kwa siku zile, wasidhani kwamba jambo hili zito sana halijulikani. Sasa tunawaeleza kwamba kosa lako ni kwamba ulikata, na wewe huna mamlaka na huku haya mambo ya mmoja peke yake tu, wahdahu la sharika lahu, wahdahu ma lahu thanin, hana wa pili yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa wakae tayari, ndio maana ikaelezwa baada ya hapo tena moja baada ya moja kwa uwazi kabisa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Insha Allah ta'ala tutapata nafasi nyingine kwenye hutuba ya Ijumaa, tutaondokea walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Hayo yatakuja kidogo kidogo, na tunakusudia kwenda kidogo kidogo hivi ili wapate wepesi watu kuhifadhi, haitakuwa uzito leo kuhifadhi tokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kuendelea na kukumbushana juu ya makosa tunayoyafanya katika ibada za sala, na wiki iliyopita tulianza jumlatun min akhta'i al-khutaba, jumla ya makosa ambayo tunafanya sisi wenye kuhutubu, na hakuna aliyekamilika. Mengi hatukuwa tukiyajua, ndo kwanza tunayajua sasa. Aibu si kule kukosea nyuma, aibu ni kuendelea na makosa. Ubaya si kujirekebisha baada ya kukosea, bali ubaya ni kuendelea na makosa kwa ujeuri na kwa inda na kwa inadi baada ya kujua. Kwa hivyo tunakumbushana tupate kujua. Tulianza tamhid, utangulizi huo, na mazungumzo haya mwenye kitabu Akhta'ul Musallina atazungumza habari hii ya makosa ya makhatib kwa kiasi cha kurasa 26. Kiasi cha kurasa 26 anazungumza juu ya mambo ambayo wanayafanya sana makhatibu wakati wanapohutubu hutuba za Ijumaa. Kwa ufupi, katika tamhidi yetu tulioianza, ambayo kidogo bahati mbaya wiki iliyopita ghafla kukatokea zogo nje hapo ya msikiti, ikawa tena hakuna aliofahamu jambo wala aliosikia jambo. Kwa hiyo nitairejea kwa ufupi tamhidi. Ni muhimu sana utangulizi huu kuupata makhatib na sio kwa makhatib. Kwanza tukasema yambaghi an yakuna alkhatibu, yatakikana awe khatibu. Awalan, kwanza kabisa, aliman, khatibu wenyewe anatakiwa awe ni mjuzi, anajua bilaqaidi sahiha, itikadi zilizokuwa sahihi za Kiislamu. Awe ni mtu katika ahli sunna wal jamaa, sio basi khatibu na khutubu tu, awe anajua itikadi sahihi ni nini. Hata la yazigha, ili yeye mwenyewe ndani ya khutba asiteleze akenda kwenye makosa, wala yudhilla nnasa, wala asija akapoteza watu, bisui aqidatihi, kwa sababu ya uovu wa itikadi yake aliyonayo. Maana itikadi ikishakuwa mbovu ndani ya moyo wa msemaji, basi kila kitakachotoka katika ulimi wake kinakuwa kibaya, atapotosha tu tokea anaanza kuzungumza mpaka anaendelea mpaka anamaliza, atakuwa anapotosha tu, anapotosha tu. Atalifanya sunna jambo lilokuwa si sunna, na atalikandamiza, alivunjilie mbali jambo lilokuwa ni sunna, kwa sababu ya itikadi iliyokuwa mbaya. Thanian, jambo la pili, khatibu anatakiwa aliman, awe ni mjuzi, anajua bima tasihu bihi salah, kwa mambo gani yakifanywa swala inasihi na kitu gani kikifanywa pale swala huharibika. Angalau khatibu awe anajua hivyo.
Isijekuwa yeye ni khatibu tu kababwaja sana, halafu alipoteremka akaanza kuswali Allahu akbar, ikawa tena inama inuka inama inuka, qiraa hazitambulikani mwanzo la mwisho, ukamfanya maamuma anajiuliza, hapa tumeondoka na kitu hapa sisi leo au tumecheza tu? Waswas. Anatakiwa khatibu atakaposalisha awe anajua kwa mambo gani swala nasihi, angalau wale walioko nyuma yake wakinai kwamba tumetekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu itakiwavyo, tumeswali kwa khushui, pamejulikana pahala gani penye rukuu, mtu kasema nini, qiraa, angalau akisema anatoka swali Jumaa, iwe anatoka swali Jumaa kweli. Mulamma bi ahkami alfiqhi, khatibu anatakiwa awe kabobea katika kutambua hukumu za fiqhi, li yatamakkana, ili ipate kumwezesha khatibu min ijabati man yasaluhu, katika jambo la kumjibu yoyote atakayemuuliza, an bayinatin, amjibu kwa bayana ya wazi kabisa. Kama ana wasiwasi mtu atakujua dini yake, kamuuliza kitu kinachohusu mambo ya ibada hasa ya sala, basi aweze kumjibu kwa bayana ya wazi kabisa. Na bayana ya wazi ni Qur'ani, hadithi ya Mtume. Unamjibu tendo la ibada kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Hivi ndivyo, kwani Mtume kasema namna kadhaa au kafanya kadhaa, na hivi sivyo, kwa sababu Mtume kasema namna kadhaa na kafanya kitu kadhaa na kakataza jambo kadhaa. Isitoshe, wayurshiduhu, aweze khatibu kumuongoza yoyote atakayemuuliza, binuri shariati, lakini amuongoze kwa nuru ya sheria, asimuongoze kijingajinga kwa giza la upotovu, amuongoze kwa nuru ya sheria. Asije akamwambia hivi ndo tulivyoona mashehe wetu wanafanya, itakuwa hakumuongoza kwa nuru ya sheria, kamtupilia mbali gizani. Amuongoze kwa nuru ya sheria kwa kumwambia kwamba an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iskadha kadha, hapo kamuongoza kwa nuru ya sheria. Hatta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa na Mola wake, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sisi tumekufanya wewe Muhammad uko juu ya sheria, umetawala, tumekutawalisha katika jambo lolote la dini. Kwa hivyo wewe mwenyewe kwanza fattabi'ha, fuata sheria tupu, na utahadhar, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usije ukafuata matamanio na mapenzi ya watu ambao wasiojua sheria. Innahum, hakika wao, lan yughnu anka, ikiwa utaingia kwenye hatia basi hawatakusaidia wewe, minallahi, kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu, shay'an, hata jambo dogo. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na kaa ukijua madhalim ni vipenzi, wanapendana, marafiki baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Wallahu waliyul mu'minin, lakini wewe jitie kwenye kikundi cha waumini na Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa waumini. Usijali dunia nzima inafanya nini, jali sheria inasemaje, kwani Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa waumini. Ila siratul mustaqim, amuongoze mtu atakayemuuliza suala amjibu na kumuongoza kumpeleka katika njia iliyonyooka. Hizi ni sifa za khatibu awe nazo, ajitahidi. Hatusemi kwamba atakuwa binadamu perfect moja kwa moja, ana 100 juu ya 100, hatusemi hivyo. Wala hatukuzaliwa na lugha ya Kiarabu sisi wengine huko tabu tunaipata kubwa ya kusoma lugha yenyewe kwanza. Makosa takriban yatakuwemo, lakini angalau yawe ni madogo madogo, yawe ni ya kibinadamu, yasiwe ni makosa ya maksud. Wala yakhbatu khabata ashwaa, wala asija kaporomoka katika kujibu masuala, uporomokaji wa kwenye shimo lenye giza. Fi umuri dini, katika mambo ya dini.
Kama yafalu, kama vile wafanyavyo, kathirun min khutabai hadha zamani, wengi katika makhatibu wa zama hizi ndivyo wafanyavyo. Mambo yanasukumwa tu, watu wanasalisha na kukhutubia kwa vyeo, madhali ana cheo cha kidunia au ana pesa nyingi, basi anakuwa ndio khatibu wa Kiambo, na Kiamboni hawathubutu watu kumwingia, na atafanya atakavyo, atasukuma sukuma tu hata ifike wakati siku ya Ijumaa ndani ya sala ya Ijumaa ikatwe katikati sura Atariki, basi hata wasamai wa tariki ikatwe katikati, iwe rakaa moja asome nusu mtu na rakaa ya pili asome nusu ya pili. Kisha akiulizwa mbona hivi, watupeleka wapi bwana? Jawabu inakuwa huoni kama watu wako barabarani, huoni kama watu wako njiani, huoni kama watu wako hivi. Bwana, wakati wa Mtume, msikiti wa Mtume ulikuwa kifurika na watu wakijaa tele, na watu lazima wanafoka mpaka barabarani. Na sura alizokuwa akizisoma Mtume wa Mungu zinajulikana, na hajapatapo kukata sura nusu kama Samai wa Tariq akaikata nusu raka ya kwanza na nusu raka ya pili. Ziko sura ambazo Mtume alikuwa anasoma nusu nusu, ziko, lakini sio Samai wa Tariq, sio hal ataka hadithul ghashiya, sio sabbih isma rabbikal a'la, sio kama hizo kabisa. Khatibu anatakiwa ni mwadilifu sana bwana, hususan anaposalisha watu atumie uadilifu mwisho wa uwezo wake, kwamba alifanya jambo kama tulivyomuona Mtume wa Mungu alivyokuwa anaswali. Ndivyo agizo lake Mtume alivyoagiza. Thalithan, jambo la tatu ambalo khatibu pia anatakiwa awe nalo, sifa yake awe nayo, mulammaan. Tukasema wiki iliyopita awe angalau kabobea kwa kiasi fulani bilughati alarabia, kwa kuelewa angalau lugha ya Kiarabu japo kidogo, kwa sababu atapowahutubia watu ajijue. Siku ya hutuba ya Ijumaa hawahutubii watu wa Kiamboni tu, siku ile watu wanakusanyika sehemu mbalimbali, wanatoka. Huenda katika msikiti ule wakafika watu wageni, wakafika watu ambao ni Waislamu wanaijua dini yao sawa sawa. Itakuwa ni aibu na fedheha kuja kukaa khatibu kwenye membari, hata lugha ya Kiarabu hata kudarusa kidogo hajui. Ikafika wakati aya za Qur'ani zinatamkwa ndivyo sivyo, pakuvutwa pakaacha kuvutwa, na pale palipokuwa hapata kuvutwa ndo pakavutwa, na maana ya Qur'ani hukosekana kabisa kama itafanyika hayo. Kwa mfano mmoja tuliotoa wiki iliyopita katika wala saufa yu'tika, na ikiwa itasoma wala saufa yu'tika, tofauti kabisa. Mfano mwingine katika aya isemayo la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Hii lamu ya kiapo, la antum, wallahi nyinyi Waislamu, Mwenyezi Mungu anakula anaapa, ashaddu rahabatan, nyinyi mwatisha zaidi, wanakuogopeni zaidi hawa makafiri, hawa Mayahudi, hawa wanafiki, zaidi wanakuogopeni minallahi, kuliko hata wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnatisha, hamjijui tu. Fi sudurihim, katika nyoyo zao, minallahi, kuliko Mwenyezi Mungu. Akija akisoma aya hii khatibu, la antum ashaddu rahabatan, na lamu ile basi ndani ya mashaf imeandikwa lam na alifu yake, lakini alifu ile inakuwa inaandikwa kwa kukamilisha nafasi za spelling za ile maneno tu, ndio khati yenyewe ilivyo. Na baadhi ya misahafu wanaiwekea alama alifu ile kuwa haifanyi kazi. Asipotambua yale khatibu, lugha ya Kiarabu imempita, atakuja kutamka ovyo, aseme la antum ashaddu rahabatan, itakuwa ametukana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asa vingine, asa vingine. Kwa hivyo khatibu anatakiwa angalau lugha ya Kiarabu aielewe kiasi fulani, kwamba nikitamka hivi maana itakuwa hii, na nikitamka hivi maana itakuwa hii, hususan ilma al-insha, hususan elimu ya kutunga sentensi zake mwenyewe khatibu.
Atapoanza kuhutubu, kwa mfano anataka kumsifu Mwenyezi Mungu, kwa mfano anataka kutamka mambo ya mukaddima, awe na lugha ya Kiarabu nzuri kabisa, asije akatamka songo mbingo pale maneno, kwa sababu katika utamkaji una umuhimu wa pekee yake. Kwanza fasaha ya maneno. Yaweza kuwa mtu ana elimu kubwa sana akashindwa kuifikisha kwa watu kwa sababu ya matamshi yake tu yakawa ovyo, hayavutii, hayaathiri kwenye moyo, tahamaki watu wanasinzia, watu wanakuwa absent minded, basi kwa sababu ya matamshi tu hayana ladha. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika jambo aliyokuwa akiliangalia sana ni matamshi, na alikuwa na mbinu maalum anapohutubu. Kwanza, ihmarat ainahu, anakuwa serious, macho yanapiga wekundu kwenye membari. Jambo la kwanza hilo. Pili, washtadda ghadhabuhu, na ghadhabu yake inapanda juu akizungumza. Tatu, wa ala sautuhu, na sauti yake inapanda juu sana. Asipatikani mtu pale anashona kofia na khatibu na khutubu, haiwezekani kabisa. Pakhutubie hasa, patamko Qur'ani hapo na maneno Mtume, halafu atokee mtu ashone kofia, haiwezekani kabisa. Lazima waliokosa nafasi wasimame nje wamtazame khatibu anasema nini. Wengine hawaamini kukaa juu, hatumuoni, watataka wamuone kwanza vile alivyohutubu, alafu watakoswali tutapanda juu. Ndo khutba inavyokwenda hivyo, ndo Mtume alivyokuwa anafundisha vipi kwa khutubu. Ala sautuhu, sauti yake inapanda juu, hazungumzi akinong'ona nong'ona hivi. Jingine Mtume kasema katika maneno, inna minal bayani la sihra, hakika katika jambo la kubainisha maneno mtu sawasawa, hata elimu yake ikiwa ndogo, lakini anajua namna ya kubainisha. Wallahi, pana uchawi mkubwa mno, utamroga kila mtu, hata yule mwenye madigiri yake atainama chini. Basi ni kwamba ulimini mwako mna silaha ya kubainisha kitu sawasawa kwa ufasaha. Isitoshe, seuze tena maneno yenyewe ikawa yanatoka minal qalbi, watoa moyoni, si kama toa hapa tu, ndivyo unavyoamini, yanakwenda moja kwa moja kutulia ila alqalbi, kwenye moyo wa mtu mwingine, hayafikishi kione ikawa basi. Ukitoa kitu minal qalbi, ufahamu ila alqalbi, na utaona hapo tena mafanikio yake yanavyokuja. Na halafu wewe mwenyewe khatibu, kama utakuwa pahala, tupa macho sehemu kadhaa kadhaa, angalia kulia, angalia kushoto, wale watu tu namna wanavyokutizama, utajua kwamba sasa kazi inafanyika barabara. Wale watu tu watakuonyesha kwamba sasa yanatoka moyoni hayo na yashapokelewa, yako moyoni haya. Na utapowaona watu wameshughulika na mambo yao, huyo anazungumza afanya hivi, basi ujue tu mambo yashakuwa si mazuri. Hizi ni sifa ambazo khatibu anatakiwa awe nazo. Kwa nini lugha ya Kiarabu sana ikapewa mbele hapa? Kwa sababu ndo lugha ya Qur'ani, kwa sababu unapotamka maneno ya Mtume yajulikane kwamba sasa haya ni maneno ya Mtume wa Mungu. Uyatamka ipasavyo, itakiwavyo. Unapoitamka hadithi al-Qudusi al-Jalil, ijulikane kwamba hii sasa ni hadithi kudusi kwa uzito wake, kwa umuhimu wake na fasaha zake. Li yaktadira ala taalifi kalami, ili muwezeshe mtu lugha Kiarabu juu ya kutunga maneno balighin, yenye kufikilia ndani ya moyo wa mtu, yenye balagha nyingi. Yuniru bihi, yatie nuru maneno hayo, afidata samiina, nyoyo za wasikiao yale maneno. Maana maneno yana kazi ya kutia nuru, yanasafisha ufagio kuliko wa chuma. Hata kama kulikuwa na kutu namna gani katika moyo wa mtu, akipatikana msemaji mzuri, basi tayari moyo kidogo kidogo pale unausafisha. Akiondoka pale mtu ana mawazo mengine. Wa an yakuna nabihan, na khatibu anatakiwa awe ni mtu ambaye nabihan, mtambuzi wa mambo mengi, anajua hasa kutoa tanbihi, anajua kumzindua mtu katika hali ya usingizi alionao. La taghrubu anhu sharidatun wala warida, isiwe kwake yeye kuna ugeni wa fumbo lolote lile, ila amelitambua Kama la mashairi, kama la lugha, kila atachokitumia mbele ya watu isiwe kuna fumbo ambalo hakulielewa. Kama hakulielewa, bora aliache, asilitumie mbele ya watu. Lakini kila atachokitamka ajue hichi nina hakika nacho, na nitakayemwambia atafahamu namwambia nini. Lasinan fasihan, atumie ulimi wenye fasaha. Muabiran, awe lazima anatoa ibara amma yakhturu bibalihi, katika mambo ambayo yakhturu bibalihi, yanapita katika mawazo yake yeye mwenyewe msemaji, kwamba anayafahamu. Min almaani wal asrari, katika maana na siri, atamke kitu ambacho yeye mwenyewe yuko tayari kukifafanua. Hilo la tatu. Rabian, jambo la nne katika sifa za khatibu awe nazo, muraiyan, khatibu anatakiwa anachunga sana ahwala nnasi, hali za watu anaoishi nao pale na hali za watu wa duniani. Khatibu anatakiwa awe ni mtu up to date, mambo anayajua sana. Panapohitajia magazeti aangalie magazeti yanasemaje duniani, na kama kuna upuuzi kwenye magazeti kumtukana Muhammad, kuna upuuzi katika magazeti kustawisha uovu, ajue tu kwamba hizi ni hatari. Akipanda kwenye membari, kuna baadhi ya siku inabidi azungumze hali ya dunia ilivyo. Leo katika pepa kumeandikwa kitu kadha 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 kadha, na sivyo. Aweze kuchallenge khatibu mambo yanavyokwenda duniani. Kwa hivyo khatibu sifa yake asigande katika maneno hayo kwa hayo kila siku, yakawa yamekosa ladha tena, yakawa tena yanaanza kuchacha, yakawa tena hayana uzito wote. Awe khatibu kila wakati atafuta mpya mpya, na siku zote Qur'ani inamlea mtu awe hivyo. Utaona habari zake ninge ningeni, mpya mpya. Sura moja hiyo hiyo unavyoianza sivyo itavyoendelea. Umeanza vingine, mara ghafla imekutoa pale, imekutia pala pengine, mara ghafla imekutoa pale, imekupeleka kwingine. Hii ni maana yake uwe tayari kupokea kitu kipya kipya. Ndiyo maana Qur'ani ukaona haimshibishi mwenye njaa, wala haimtulizi kiu mwenye kiu, wala haimchoshi mtu kwa kusikiliza sana na kusoma sana. Kila siku anaiona mpya, ndo kwanza imeshuka leo. Kwa hivyo kitu muhimu ni kwamba khatibu anatakiwa muraian ahwala nnasi, awe anachunga hali za watu kuanzia wale wanaoishi nao na mpaka dunia nzima, ikiwezekana ieleweke dunia. Leo duniani kuna mambo ya television, kuna satellite, kuna dishi, kuna internet, watu wanauona ulimwengu wote ulivyo. Basi kila kionekanacho kifikishwe kwa watu vile vile. Taib. Halafu haya ya kuwa yeye anachunguza hali za watu na kuzielewa, awe tayari bitahadhirihim, kuwahadharisha wao, mimma hum fihi, na jambo baya ambalo wanalo watu kaliona, ikiwa katika harusi zao, ikiwa katika maziko yao, kaona mambo mabaya sana hayamo katika dini, yuko tayari akipanda juu ya mimbari anazungumza habari ya kwamba leo kulikuwa na maziko na mazikoni kitu kadha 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 kadha, yale hayamo kwenye sheria, sheria inasema hivi, au katika harusi au katika jambo lolote lile, awe tayari khatibu bitahadhirihim, kwa jambo la kuhadharisha wao, mimma hum fihi, katika jambo ambalo wao wanalo, anawahutubia katika yepi hayo, hususan minal bidai. Khatibu awe tayari kuwazungumzia watu mambo ya uzushi katika dini bwana, hili ndo muhimu zaidi, minal bidai. Na wala hakuna kuambiwa maneno hayo out of fashion, iye kila siku hayawi out of fashion. Ndio jambo ambalo Mtume kila akipanda kwenye membari sheti kuna maneno anayotumia, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a. Akipanda kwenye membari, vitabu vyote vya hadithi vyenye kuzungumzia sifa ya khutba ya Mtume anavyohutubu, mukaddima wake Mtume utakuwa na mambo hayo.
Kwenye mkadima wake Mtume. Ukisema out of fashion kuzungumzia bid'a, ina maana umemwambia Muhammad vile vile nini zogo wewe, mambo yashapitwa na wakati hayo. Hakuna out of fashion katika mambo haya. Awe tayari khatibu kuwabainishia watu mambo yao ya uzushi wal mukhalafati, na mambo yao yote ya kwenda kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu, awaambie watu. Khamisan, jambo la tano ambalo khatibu anatakiwa katika sifa zake awe nalo, asifanye makosa. Salihan, ajitahidi yeye mwenyewe khatibu kuwa ni mtu mwema. Waraan, ni mcha Mungu kwa kiasi cha uwezo wake wote alionao. Muhiban, mwenye kuogopa. Qanuan, na ni mwenye kukinai maisha atakayompa Mwenyezi Mungu, awe katosheka na maisha hayo, awe na ucha Mungu wa kiasi fulani. Ghaira mujahirin bimaasiya, ikitokezea binadamu ndo binadamu, hatakiwi kabisa kujihirisha wazi wazi maasia, ataiangusha dini ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Wala murtakiban, wala hatakiwi kuyaparamia akayatenda mambo ambayo ni maovu, mukhalifa au mukhalafatin, mwenye kwenda kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu. Amilan, khatibu sifa yake awe ni mtendaji, bima yakulu, kwa yale ambayo anayasema yeye mwenyewe, awe amilan, ni mtendaji, bima yakulu, kwa anayosema. Akihimiza sala kwa khushui, wakati tuposali yeye, wakimtizama watu wanasema ndio kasema vile na anafanya vile, anasali vile. Hatta tahabahu alqulubu, mpaka nyoyo zimwelekee yeye kwa kumkubali, na kwamba watu wapate ucha Mungu kutoka kwake yeye. Wa tuadhimahu nufusu, na zimtukuze nafsi za wale ambao wanawasikiliza, wa mtu binafsi wakimuona tu kwamba khatibu leo ni fulani, basi aha, leo tutaokota vitu nzima hapa leo. Wa hatta yakuna likalamihi, na mpaka iwe katika maneno yake taathiran, yanaweza kuathiri sasa, fiha, ndani yake atoe hutubu. Hataweza kuathiri kama atakuwa yeye mwenyewe ana tabia mbaya, khulka zake ni mbovu, hataweza kuathiri yoyote, lakini ataathiri yeye mwenyewe kwanza ikiwa anajitahidi na hayo, basi kila alichokisema watu itabidi wakifikirie sana. Watujadilahu samian wayajida lahu samian, na ili ampate yeye msikilizaji wa kumsikiliza kwa hayo atoyasema, na kama hana sifa hizi huenda asimpate hata kumsikiliza. Yai, msikilizaji apate kufahamu ma yuqalu, yasemwayo, wayamalu, na awe anatenda bima yasmau, kwa yale ambayo kayasikia. Hayo yote yatamtegemea sifa ya khatibu aliye nayo. Khatibu kama atakuwa na sifa hizi, basi moja kwa moja yasemayo yanafanya kazi kwa wale ambao wameyasikia. Lianna dhalika, kwa sababu hayo, iddaa ila qubuli mauidhatihi, yanapelekea kukubaliwa mawaidha yake, wal amalu biha, na watu kuyatendea kuyafanyia kazi mawaidha hayo. Qala ba'dhu alfudalai, amesema mmoja kati ya baadhi ya watu watukufu anasema ablagh alkhitabu, yenye kufikilia mbali maneno, ma wafaqa zaman, ni yale ambayo yanawafiki zama za watu ambazo wanaishi nazo. Kama kuna kitu kimetokezea kwa watu ambacho wanacho kikatia kwenye khutba, basi imekuwa ablagh alkhitab. Wal makan, na kile ambacho kinawafiki mwahala wanamoishi watu, wal hali, na ile ambayo itakuwa inazungumzwa ya wakati ule walionao watu. Kwa mfano, fa fi Eid al-Fitri, ikiwa khutba inahusu Eid al-Fitri, inakaribia kesho kutwa watu watasali Eid, tena Eid yenyewe ni fitri, basi kwenye khutba ya Ijumaa yubayinu, khatibu atabainisha ahkama sadaqati al-fitri, hukumu za zaka ya fitri. Wa fi tarbiyati auladihim wa fi makanin Tafarruqi ahlihi, na katika pahala ambapo anahisi watu wametofautiana, watu wafahamiani, watu wanagombana, yakhtubu fihim, atawahutubia wao bil ittihadi, wafanye umoja. Ataonyesha za Qur'ani, kauli za Mtume. Au takasalu an talabi ilmi, au kwa mfano watu wamefanya uvivu wa jambo la kutafuta ilmu. Akiwagundua hivyo watu sio wasomaji, wajinga wajinga, hathahum, ndani ya khutba atawahimiza alaihi, juu ya ilmu hiyo. Au ihmalu tarbiyata auladihim, au wamepuuza watu kuhusu jambo la kulea watoto wao, watoto wanaachiliwa vyovyote vile, basi kwa wakati huo hathahum aidan, atahimiza vile vile alaihi, juu ya ulezi huo wa watoto. Ila ghairi dhalika, na mengine mengine mengi yasiyokuwa hayo, mimma yuwafiqu ahwalahum, katika mambo ambayo yatakuwa yanawafiki hali zao watu. Wayulaimu masharibahum, na yatakuwa yanafanana na nini watu wamekunywa katika nyoyo zao. Kama watakuta watu wamekunywa ushirikina, basi moja kwa moja ajaribu kuwasafishia ushirikina ule. Wayunasibu tibaahum, na ende mnasaba na tabia za watu. Yakhtubu fi kulli makanin, akhutubie kila pahala, kama atakuwa msikiti huu na msikiti huu na msikiti huu, anajaribu kuchunguza hali za watu pale zilivyo. Yakhtubu fi kulli makanin bihasbihi, anahutubia kila pahala kwa hali yake ilivyo. Muraiyan, huku akichunga na kupeleleza ahwala nnasi, hali za watu zilivyo. Basiran, au ni mtu ambaye anaona bitasarufatihim, mambo yao mbalimbali sokoni mwao, wanavyouziana, tabia zao na hivi na hivi. Alhasilati min khilali usbu'i, achunguze mambo ambayo yatapatikana katikati ya wiki, wiki nzima anayapeleleza mambo yanavyokwenda. Halafu akipanda kwenye membari anawaambia mambo yalivyo. Fa yanhahum anha, basi atawakataza katika mambo hayo. Wayunabbihuhum ilaiha, na kuwazindua kunyekea katika mambo hayo. Mata raqa mimbar alkhutbati, kila atakapopanda kwenye membari ya khutba. Asa, na huenda kwa kufanya hivyo, an yahtadu tariqan qawiman, huenda watu wakaongoza njia iliyokuwa sawasawa kwa sababu ya hiyo, kwa sababu dini hii imewekwa kuambizana, kukumbushana. Dini hii imewekwa kutengenea kwake, hakuna tena muujiza wa vitendo kuonekana, ni maneno. Sasa watu wameambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, kazi kubwa iliyopo ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Inshallah tutasita kwanza hapa katika darasa hizi. Kama nilivyosema, mwenye kitabu katuwekea makosa ya makhatibu kurasa zisizopungua 26. Tutakwenda kidogo kidogo kama tulivyokwenda katika milango ya Ijumaa na makosa yake. Samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.